TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ya mwisho, Waislamu, na kuhusiana nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo sababu pekee itatufikisha katika pepo yake Mwenyezi Mungu na ridha zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kumcha na kumwogopa ndiyo sababu ambayo itaondoa matatizo na sababu ya kupata riziki, na mengi katika matatizo yanaondokea katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tuko katika babu siyam, mlango wa saumu ambao wafaka zaman, umeambatana na nyakati zetu, kwa sababu saumu ziko alal bab, ziko mlangoni. Mwezi huyu ambao Mwenyezi Mungu katujalia tuudiriki, ukitoka unakuja mwezi wa Rajab. Hakuna saumu ya Rajabu iliyopokelewa isipokuwa hadithi zote zina illatun, ziko na magonjwa. Lakini kuna zile saumu mutada, Alhamisi, Jumatatu na ayamul bid, na siku ambazo ni masiku meupe. Lakini ikiondoka Rajabu inakuja Shaabani, ambayo hii Shaabani Mtume alifunga mpaka wakajua hatakulaga mchana. Hakufunga siku 15 au 14, alifunga nyingi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapo ikiondoka anakuja Rajabu, anakuja Ramadhan, na huyu ni faradhi katika faradhi ambazo ziliwekwa ndani ya sheria. Hivyo Waislamu, leo tutasoma hadithi ambayo ilikuja majaa fi somi al-Muharrami. Hadithi ilikuja katika somo ya mwezi wa kwanza. Mwaka wa Kiislamu umejengeka na miezi 12. Tunapozungumza miezi 12, ina maana kuna baadhi ya makabila huwaga na miezi 10 na ziada, na hata Waarabu walikuwa nayo, wanafanya utundu, kisha wakitaka kuzidisha katika miezi wanasema huyu mwezi sio, kisha wanabadili wakisema ni mwezi mwingine. Hivyo mwaka wao unaisha na miezi 13 au hata ukazidi. Waislamu, huyu mlango ambao tunakwenda kusoma hadithi aliipokea Abu Huraira. Iqra ya bunay. Hadithi aliipokea Abu Huraira. Hii hadithi ambayo tutakuja kuisoma punde baada qiraati al-qari. Iqra. Babu saw. Hinaka huko ona huko
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
hiyo hadithi
Bismillah. Rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu siyami ba'da shahri Ramadan shahrullah al-Muharram.
infarada bihi Muslim. Naam, hata Waislamu, hadithi ambayo tunaisoma alipokea sahaba anaitwa Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr, ambaye ndio jina lake hili, lakini Waislamu wengi wanamzoea kuwa ni Abu Huraira. Amekuwa mashuhuri sana kwa kunia yake. Kunia ni jina ambalo mtu anaanziwa na baba au mama. Abu fulani, ummu fulani, mama fulani na baba fulani, kunia. Kwa hiyo yeye alitambulika zaidi kwa hilo, kama jinsi kuna watu wanatambulika kwa jina la kupangwa na kuna wengine wanatambulika kwa majina yao. Ni jambo la kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitambulika kwa vyote, alitambulika kwa vyote. Anaitwa Muhammad, na ukienda utasikia walimpanga As-Sadiqu Al-Amin, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Na ukisogea mbele zaidi anaitwa Abu Abdullah, Abul Qasim, Abu Zahra, Abu Zahra qad jawaztu qadra bimadhika baida anna li intisaba fama arafa albalaghata dhu bayani idha lam yattakhidhka lahu kitaba madahtu almalikina fazidtu qadra falamma madahtuka ishtadtu sahaba. Kwa hiyo alitambulika kwa yote, na ni nadra sana duniani ukatambulika kwa majina yote. Waislamu, Abu Huraira taakhara islamuhu, ni sahaba ambaye alislimu amechelewa sana, lakini akapata elimu kubwa. Na hii ni shaka wanaingizaga baadhi ya watu, wanasema inakuwaje mtu aslimu amechelewa alafu akapata hadithi nyingi? Mmenielewa vizuri? Ningependa tu kuwakumbusheni, Abu Huraira alipokea hadithi kwa Mtume na kwa maswahaba waliotangulia. Alikuwa akipenda kuuliza wakati Mtume anapata utume ilikuwaje? Mimi sikuwa, naambieni. Alikuwa anapenda kuuliza hivyo. Na hili ni jambo katika ilmu al-hadithi liko. Hata alipokea, alisema hadithi, anasema mtu akifufuliwa siku ya kiyama atafufuliwa kama mdudu chungu, yani sisimizi. Wakamuuliza ulitoa wapi? Akamwambia akhbarani hadha. Akamwambia Usama, wewe ndio uliniambiaga hiyo hadithi. Akamwambia Usama, ulisikia kwa Mtume? Akasema ndio. Kwa maana hiyo ni jambo la kawaida, mtu anapochelewa ili apasi zaidi huwa anauliza waliomtangulia. Kwa hiyo atauliza huyu na yule na mwingine, akapokea hadithi nyingi. Hizi tuhma ambazo zinakuja mjini na firaqu dhalla na makundi potovu zinajengekea kwenye mtaji mdogo wa kielimu. Acha nitoe mfano. Kuna mtu anasema mbona hatujawahi kusikia hadithi za Bilali, na ni nyingi mno, lakini nyie kwa sababu labda wakati wenu ni mdogo, mnaweza kuwa mmeshughulishwa na kutokujua hizo hadithi. Kama hadithi ambayo alipokea Bilali, anasema ni Mtume aliniambia nilisikia vikanyagio vyako peponi, akhbirni bi arja amalin amiltahu fi dini, niambie kitendo bora ulichokifanya katika dini. Na hii hadithi kila Muislamu alishaisikia, kila Muislamu alishaisikia. Lakini watu wengi wanapenda kuingiza, hasa Mashia wanapenda kuingiza ubaya wa Waarabu. Mimi hapa sijazungumzia uzuri wa Waarabu, lakini nazungumzia Uislamu, uhalisia wake, uhalisia wake. Na ni bora mtu utambulike kwenye kitu kizuri kuliko kutambulika kwenye kitu kibaya. Waislamu, Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa katika ahlu sufa, aliishi msikitini muda mrefu, aliishi msikitini muda mrefu, ndo alikuwa anaishi. Maisha yake yalikuwa magumu sana, maisha hayakuwa mazuri, na hii ni kawaida, hautobaki katika hali moja. Kuna nyakati ambazo zinaumiza kweli kweli, unasumbuka, lakini kuna wakati zinafurahisha. Hiyo ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo aliwahi kupokea hadithi, aliwahi kumtafuta Mtume kwa sababu njaa inamuuma, lakini hii hadithi ndiyo hadithi mashuhuri sana kwa Mashia, eti alikuwa yeye anajitafutia mlo tu, hivyo wakachukua hadithi ndio wanaizagaza. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ndio anatufahamisha na kutuhabarisha kipi ambacho alikifanya au alikipokea kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, anasema Abu Huraira, na akisema sisi tunapokea Ahlu Sunna wal Jamaa wanajua ya kwamba sahaba anapozungumza kauli yake ni hoja na inakuwa dalili. Mnanielewa vizuri? Sahaba anapozungumza kauli yake ni hoja, isipokuwa baadhi ya wanachuoni katika ilmu al-fiqh, jamahiru al-fuqaha, mafaqihi wengi wanasema kauli ya sahaba ni hoja. Kwa Mwenyezi Mungu alisema yeyote atafata nyayo zingine zisizokuwa nyayo za wale, mimi nitamwachia nimpeleke huko huko penye anataka, na mwisho namuingiza katika moto wa Jahannam. Ina maana kuwafata maswahaba ni mila na nini na ni dini, ni mila na ni dini. Hapa ndipo akaja akasema Amiru Shuara Ahmad Shauqi Akasema ya laitani kuntu fardan min sahabati au khadiman indahu min afdalil khadam. Jamani, mimi ningelikuwa mmoja katika maswahaba wa Mtume au mfanyakazi katika waliofanya kazi ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kupata uswahaba ni sharaf, ni cheo. Kumbukeni Mtume alisema waditu law raaitu ikhwani, mimi nilitaka nione ndugu zangu, nilitaka nione ndugu zangu. Wakamuuliza maswahaba, alasna ikhwanaka, sisi sio ndugu zako? Mtume alijibu aje? Alijibu la, bal antum ashabi, nyie ni maswahaba zangu. Ina maana kuna tofauti ya maswahaba na watu wengine, na ndio binadamu bora baada ya mitume na manabii. Baada ya mitume na manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma tala'ati shams wala gharabat, ma gharabat wala gharabat ala ahadin afdal min an yakuna afdal min an yakuna afdal min Abi Bakr illa an yakuna nabiyan au rasula. Hakuna siku hata moja jua lilichomoza na likazama kwa mtu bora kuliko Abu Bakri, labda awe mtume au nani au nabii. Kwa maana ikiwa Abu Bakri ameshikia nafasi ya kwanza, sawa, ina maana baada ya manabii na mitume yeye ndio anachukua, kisha anaongoza kundi la maswahaba lote, jamaa, umma wote ule aliongoza Abu Bakr ni Siddiq. Kwa kauli ya Umar anasema sisi mtume alikuridhia kwenye dini yetu, sisi tutashindwa kuridhia kwenye dunia yetu. Rawa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira amepokea maneno. Kupokea ni kitu ambacho ni uslub au ni njia katika ilmu alhadith. Kupokea ina maana umekipokea kutoka kwa fulani, umekipokea kutoka kwa fulani. Na kuna hadithu muannan, umechukua kutoka kwa fulani. Umenielewa vizuri? Kuna kuchukua na kuna kupokea. Ukisema an Rasulullah, hizi zinaitwa hadith muannan. Ikisema nimepokea, hizi ni hadithi ambazo zinaitwa muraurau. Qala, alisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema. Wal idafatu wa idafatu huna idafatu tashrif, idafa ambayo iko hapa au kuchegamiza ambako kuko hapa ni kuchegama kwa fahari, kwa sababu hata sisi wote ni mitume, lakini mitume wa binadamu. Nikikutuma kaniletee kalamu dukani, wewe ni mtume wangu, wewe ni mtume wangu. Mtume alisema katika hadithi, wa inkana alulama takallamu fi, anasema alhamdulillah waffaqa rasula rasulillah, sifa kamilifu anastahiki Allah ambaye alimpa taufiki mtume wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana mtu anaweza akajiita mtume, lakini shida inaanza ukiongeza lile neno la pili, wewe ni mtume wa nani? Ha? Walikuwa rusul, mtume alikuwa anatuma mitume waende kwa wale viongozi kufikisha barua. Kwa ni mtume fulani akikutuma, babako amekutuma, wewe unaitwa nani? Mtume. Lakini hakikisha tu usizidi ukaenda ukasema wewe ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana utume ulishafungwa, utume umefungwa. Lakini kujiita mtume wa mtu ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida, kwa sababu mtume alikuwa na mitume ambao anawatuma kwenda kukusanya zaka na kwenda kupeleka mabarua kwa viongozi. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mungu, alisema nini? Na kauli ya mtume ni wahyu. Nafahamu vyema, ikiwa kauli ya mtume ni wahyu, ina maana ni sheria. Maana sheria inachukuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisema mwandikieni Abu Shah. Alikuja mtu mzima anasema mimi si kuhifadhi vinanishinda, sina uwezo wa kuhifadhi na nataka kuondoka zangu mimi. Akamwambia mwandikieni Abu Shah, mwandikieni. Akamwambia, akaja mtu akasema jamani, mtume kuna wakati anakasirikaga na kuna wakati anafurahi. Sasa tunafanyaje? Wakamwambia mtume, akamwambia wallahi hakuna kitu kinatoka katika huyu mdomo isipokuwa ni nini? Ni wahi, isipokuwa ni wahi. Mathalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuja mtu wa Madina anashtakiana na mwipwa.
Yani mtoto wa shangazi yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtatafuta jina la kumpa. Anaitwa Zubair. Zubair alizaliwa na Safia, shangazi ya Mtume. Hapo tuko salama eh? Sasa hapo sijui anaitwa aje kwa Kiswahili. Wakawa wametofautiana. Walivyotofautiana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakata. Ilikuwa tatizo linaanzia kwenye kulima. Sijui wenyewe watoto mliozaliwa hapa mjini kulima sijui kama mnajua. Sisi tuliotoka huko kinama kinama tunajua. Wakati unalima maji yanapokuja yanaanziaga zile shamba za mwanzo. Unaona? Sasa kuna wakati anajipenyezea maji na anaingiza maji. Hapa panakuaga matatizo makubwa, vita na mipanga kweli kweli. Serikali kama ikuwahi inaweza ikakosa watu wengi. Mnanielewa vizuri? Mtu anaziwia maji yasivuki kwake, anaziwia hapa kisha anaingia. Kisha akijaza anayaachia hivyo hivyo. Sasa walivyotofautiana, mmoja yuko chini na Zubairi ndo anaanza. Alikuwa anaingiza maji. Akamwambia Zubairi, akamwambia Mtume anafunga maji, aache maji. Akamwambia sasa kama ataacha maji itakuwaje? Maana lazima anywe kisha amwachie na mwenzake. Akamwambia Zubairi, huo unakunywa kisha unafungua, wakati mwingine unamwachia na mwenzako. Mtu wa Madina akamtazama akamwambia, hao ni kwa sababu ni mtoto wa Mtume. Akamwambia ihbisil ma, funga maji. Funga maji. Umeelewa nini? Istinbat inakuja ni pale watu wanakuwa na laumu katika sheria mathalan. Sawa? Ihbisil ma, funga maji. Akafunga maji. Alipofunga maji, sema ndio mambo gani ya Uislamu? Aya ikashuka moja kwa moja, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Na kuwapia hawawezi wakaamini mpaka wakukubalie wewe ndio wewe hakimu katika mambo yao. Hapa Ahmad Shauqi alisema wa idha qadaita fala irtiyabaka annama jaa alkhusuma min as-samai qada'u wa idha hamaita al-ma'a lam yurad walau anna al-qayasira wal-muluka dhima'u ansafta ahla al-faqri min ahli al-ghina falkullu fi dini al-ilahi sawa'u law anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara'u. Ahmad Shauqi mtunzi wa mashairi anaonesha picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokata kesi, anayesapoti hiyo kesi inaishi inafika mwisho, anayesapoti nani? Kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Ndo anawaambia walimwengu. Sasa kesi za mtume sio hizi lele mama, hizo ikija inatoka mbinguni moja kwa moja, sapoti yake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akilinda maji lazima hata wafalme hawana uwezo wa kuyasogelea. Akasema habari za mtume anapokuwa baba, yeye ndo baba bora, na akiwa mtoto yeye ndo mtoto bora, na akiwa mume ndo mume bora. Namba zote za kwanza alizichukua yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akamaliza akasema lau anna insana takhayyara milla, mtu angepewa tu achague dini, angechagua dini ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliweka masikini na matajiri wote wakalingana, wote wakalingana. Huyo ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa maneno ndugu zangu Waislamu, Mtume akawa amezungumza. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia sisi, anatuambia nini? Afdalu siyami, afdalu asiyam, saumu bora. Saumu bora ni ipi? Baada shahri Ramadhan, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ipi? Saumu bora ni ipi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nyote mnafahamu ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za dini. Bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka kwenye mambo matano. Uislamu umejengeka kwenye mambo matano. Ya ghulam, Uislamu una nguzo ngapi? Nikumbushe hapa. Huyo yupo hai, huyo huyo yeye. Uislamu una nguzo ngapi?
Niulize mimi sheikh.
Huyo ziko ngapi? Kweli? Nianzie ya mwisho kisha upande juu. Imo. Haya, kama Uislamu umejengeka kwenye nguzo tano, za Washia ni ngapi?
Sita. Sita.
Sita. Anasema sita. Za Washia ni ngapi? Said. Za Washia ni ngapi?
Na za Washia ni tano. Kitabu chao kinaitwa Usulul Kafi, kiliandikwa na jamaa mmoja anaitwa Thiqatul Islam Al-Islam. Alikiandika hiki kitabu na ni kitabu kama Sahihi al-Bukhari kwa Mashia. Juzu la pili karatasi ya 18 anasema bunya al-Islamu ala khamsi, hadithi ambayo alipokea Muhammad as-Sadiq, nani Abu Jaafar as-Sadiq. Anasema nguzo ni tano kwetu. Nguzo ni ngapi? Tano. Wakaanza iqami swala, kusimamisha swala, kisha zaka, kisha kuhiji, kisha kusaumu, kisha wakamaliza na wilaya, kukubali maimamu 12. Umesikia? Tunaanza kutofautia. Mtume alisema ni tano na wao wakasema ni tano. Hapa tofauti, wakavunja moja. Wakavunja moja. Umenielewa vizuri? Wakavunja moja. Ndio maana shahada sio nguzo kwao. Na ndio maana wanaibadili na kuiongeza jinsi wanavyotaka. Ukitazama hata kwenye azana yao kabla ya miaka 15 azana yao haikuwaga ndefu vile. Haikuwaga ndefu. Kuna vitu walikwenda wanaongeza. Sawa? Washhadu anna aliyan waliyullah wa abna'u at-tayyibin at-tahirin al-mahdiyyin. Vimekuja kuongeza ongeza hizi siku. Zamani haikuwa hivyo. Umeshasikia? Kwa ndugu zangu Waislamu, wakasema afdalu siyami baada Ramadhan, saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni nguzo ndugu zangu, na ni moja katika vitu vinavyopiga msasa dhambi za mtu. Dhambi za mtu. Kulluna dhu dhanbin wa khati'a. Hakuna mtu ana dhambi, si wote tuna madhambi. Lakini hakikisha ukifanya uombe istighfar na msamaha. Mmenielewa vizuri? Omba istighfar na msamaha. Hakuna mtu mweupe duniani. Sote Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, akasema saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ipi? Shahrullahi al-Muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao unaitwa Muharram. Mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao unaitwa Muharram. Mnakumbuka niliwaambieni kuwa mwaka una miezi 12, mwezi unaoanza katika mwaka ni mwezi wa kwanza ambao unaitwa Muharram, na mwezi wa mwisho unaitwa Dhulhijja. Na kila miezi ina maana na majina na sababu ya kupewa, nini hayo majina. Kwa hiyo mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza na una matokeo mengi mno. Tokeo ambalo lipo kubwa ni kuwa hija inapatikana na laidi inapatikana na Arafa inapatikana. Hizi ni tokeo min haithu al-ibada, ni tokeo min haithu al-ibada, kutazama ibada. Hija, kisha Arafa ambayo ndio siku ndefu duniani, kisha inakuja Laidi ambayo inaitwa Yaumul Hajjil Akbar, siku ya hija kubwa, kwa sababu matendo mengi ya hija yanapatikana ndani ya hiyo siku. Kwa hiyo hiyo ni Dhulhijja. Mwezi wa Muharram nao kunapatikana nini? Kunapatikana nini? Kunapatikana saumu yaumi Ashura. Saumu yaumi Ashura. Ama min haithu tarikh, kulingana na tarehe, kila mwezi una historia na tarehe yake. Kila mwezi una historia na tarehe yake ambayo inahusu huyo mwezi. Sawa? Mathalan, mwezi wa Muharram ni mwezi ambao mnakumbuka kuna nini? Kuna Musa alichukua utawala na Firauni akafa. Firauni alikufa mwezi gani? Tarehe 10. Ha? Tarehe 10 ndo alikufa Firauni. Dhalika al-yawm alladhi naja fihi nabiyahu Musa. Ndo siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa nabii wake nani? Musa. Alikufa tarehe 10. Hapa ndipo aliangamia. Musa akachukua hatamu. Alivyochukua hatamu na kuanza kuwaongoza wana wa Israeli, ndo vurugu zikaanza kabisa. Kuna wakati vurugu zinaanza kwa sababu ya kutokuwa na sheria maalumu. Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu akamuita aje achukue zile sheria za kuongoza wana wa Israeli. Wa adna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa aje achukue huku siku 30 atakaa, tuko tunamfunza sheria. Waislamu, huyu mwezi huyu ambao ni wa Muharram ndio unaanza mwaka wa Kiislamu. Sasa baada ya Ramadhani, swaumu bora ni mwezi wa Muharram.
ambayo ni saumu ya siku ya 10, ambayo ni saumu ya siku ya 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaitwa Ashura, siku ya Ashura. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifunga fardhan, alikuwa anaifunga kama faradhi. Naomba nieleweke. Kuna wakati vitu vinakuwaga na muwafakati, vinawafikiana. Mnanielewa vizuri? Kuna wakati sheria inaenda inashindilia nyenzake kaza kaza kaza, na kuna wakati sheria inaenda inachukua nguvu hapa inaiweka kwingine. Hapa naeleweka vizuri? Acha nitoe mifano ya dunia. Kuna siku waliwahi Burundi, serikali yetu ambayo ndio nchi yetu pendwa, Mwenyezi Mungu atupe amani tuishi hemo vizuri. Kuna wakati waliwahi kusema sisi tunapunguza essence, tunachukua hiyo pesa, sisi tunatoa baadhi ya karatasi za gari tunaweka hapa kwenye essence. Mnakumbuka waliokuwa wanamiliki zamani karatasi, sijui ni karatasi gani ya Arabi imenitoka kwenye kichwa, wakaitoa kule wakaiweka wapi? Kwenye essence. Hapa mnakumbuka vizuri, iliwahi kuwa hivi. Yaani ni kwamba alipunguza sheria huku akenda akaweka sheria huku, na hili ni jambo la kawaida, kwa sababu ulimwengu Mungu ndio anaupeleka. Madama anaupeleka Mungu, watu wote watachukuaga kwa Mungu ili wapate kuishi. Acha nitoe mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta siku ya Ashura iwe ni lazima kufunga kabla ijaja Ramadhani. Nikumbusheni, Ramadhani mtume alianza kuifunga baada ya kuja baada ya kupata utume kwa miaka mingapi? Hapo ndo shida. Hapo ndo shida inaanza. Hiyo ni shida kweli. Acha tuanze. Mtume alipata utume na miaka 40. Sawa? Aliishi duniani miaka mingapi? 63. Alipata sheria ya Ramadhani, yani Ramadhani inamteremkia inasema unafunga Ramadhani kuanzia hivi sasa. Ilikuwa ameshahama Madina mwaka wa pili, Maka alikaa miaka 13, alafu mwaka wa pili wa Madina ongeza wa kwanza inafikiri inakuwa 10 na ngapi? 10 na ngapi? Ni nini? Mbona sawa? 17. 13 ya Maka, ongeza umoja wa Madina,
14,
ongeza wengine wa Madina 15.
15,
Huyu wa 15 sasa wa utume wa Mtume Muhammad. Wa pili kwa kuhama Mtume Muhammad kutoka wapi?
Maka, Maka.
Maka. Ramadhani ikaja ikawa sheria. Mnanisikia vizuri? Sasa alikuwa anafunga nini? Sheria ya saumu ilikuwa, lakini alikuwa anafunga nini? Alikuwa anafunga siku ya Ashura, ilikuwa obligatory, ilikuwa ni lazima kufunga. Ilikuwa ni lazima kuifunga. Ndo saumu ilikuwa ni faradhi kuifunga. Hapa naeleweka vizuri. Hii miaka yote wako wanakwenda hivyo, kufika mwaka wa pili akamwambia hii sheria naitoa hapa na iongeza huku. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema mimi ndo nafuta ninachokitaka na naacha ninachokitaka, na elimu ndo ya siri mimi ndo ninayo. Fahimun, mmenielewa hapo? Mmenielewa? Kwa hiyo kwa nini nimesema hivi? Vijana hasa wale wenye kukataa adhabu ya kaburi wameshaanza wanaingizaga sumu. Mtume akufungaga ni Ashura. Mnasikia vizuri? Akufungaga Ashura. Dalili isikieni sasa. Wanasema hivi, Mtume alikuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, akauliza mbona mnafunga? Mnasikia vizuri? Mbona mnafunga? Wakamjibu tunafunga kwa sababu Mwenyezi Mungu hii siku alimuokoa Mtume Musa. Na hakuna saumu ya nusu, ina maana mtume alijua mchana ulishakuwepo. Kwa hiyo akufungaga mtume. Kisha mtume akatizama akasema nikifika mwaka kesho nitafunga hii na nitafika nafunga na ya 9, lakini akufikaga akafika na kufa. Mnasikia vizuri? Ina maana kufunga. Wakasahau kuwa huku miaka yote mtume alikuwa anaifunga lazima. Ilipofika mwaka wa pili Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, simama. Hii huyu lazima na utoa na uweka kwenye mwezi wa 9 ambao ni mwezi gani? Wa Ramadhani.
Kisha ikabaki Ashura ni sunna, na yule wakati alikuwa anafunga sunna, hakujua matokeo ya yale ambayo yalitendeka huko kwa Musa. Na hapa ni dalili ya kuwa elimu ya siri anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Mabalul quruni alula, Mwenyezi Mungu anazungumzia habari za Musa. Wanamuuliza vipi habari za karne zilizotangulia? Akasema ilmuha inda Allah, elimu ya hao waliotangulia inda Allah, iko kwa Mwenyezi Mungu. La yadhillu rabbi wala yansa, Mwenyezi Mungu hapotezi au hapotei wala afanyi wala saa. Ndugu zangu, kwa hiyo saumu ya Ashura ilikuwa ni lazima. Mwenyezi Mungu akatoa ulazima wake akauweka kwenye Ramadhani. Thamata amri ibadallah, jambo lingine ambalo lipo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna sheria ilikuwa kabla akaifata kupitia amri ya Mungu, ikawa ni sheria yetu, sio sheria yao wao. Mmenielewa? Mnanisikia wala la? Kuna wakati serikali au dunia inakwenda inajadid sheria, inaleta sheria. Mfano, kiongozi wa kwanza kuleta etat civil Burundi, mnakumbuka ni republika ya ngapi? Ya pili. Sawa? Ya pili ndio ilianzisha hivi. Ilivyoanzisha mpaka hivi sasa ikawa imewekewa nguvu, sio hivyo? Ikawa imewekewa nguvu. Ipo etat civil Burundi ipo. Hapa sijazungumzia min haithu tahrimi wal mani, sijazungumzia ni haram katika dini au inajuzu, lakini mimi siko huko. Mmeelewa vizuri? Siko huko na alhamdulillah sijafanyaga, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa murtazaka wasamiriyin wanasema mimi nilifanya, maadha Allah. Mmesikia vizuri? Waislamu watukufu, hii ni sheria ambayo mtume alikuwa nayo Musa. Sawa? Sasa hapa mtume akakutana nayo akawa amepewa aifuate. Mwenyezi Mungu anasema fabihudahu muqtadi, na kuongofu katika huyo uongofu wa mitume, na wewe fuata hivyo hivyo, fuata hivyo hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliuliza Mayahudi, mnafunga nini? Wakasema tunafunga siku ambayo Musa aliokolewa na vitimbi vya Firauni, yani siku ambayo Mwenyezi Mungu alimwangamiza Musa, alimwangamiza Firaun. Ndo tunafunga shukra lillah. Akamwambia Musa ni ndugu yangu kuliko nyie. Musa ni ndugu yangu kuliko nyie. Kwa nini? Kwa nini? Nikumbusheni. Undugu wa Musa na mtume uko wapi? Wahid dhaki. Nataka mtu dhaki. Undugu wa Musa na wa mtume uko wapi? Ha? Wote ni mitume. Anasema hivi, undugu wa Musa na mtume uko wapi? Kuna undugu aina tatu katika dini. Ukhuwatu dami, undugu wa damu. Undugu wa damu. Mimi na wewe hatuna undugu wa damu. Sawa? Na huyu undugu wa damu unapelekea kitu kinaitwa asbabu tawaruth, sababu za kurisiana. Hata nikupende aje hautanirisi wala mimi sintokurisi. Nasikia vizuri? Sababu za kurisiana ziko tatu: undugu wa damu ambayo ndio kina saba, kisha undugu wa nini? Kisha panafata anikah, kuoana. Mwanamke ukimuoa na yeye akikubali atakurisi na wewe utamrisi. Japokuwa watu wanafikiriaga tu wao ndio wataturisi, wao ndio wataturisi, wana franga, wana nini kule kwao. Mathalan, mtu mama yake au baba yake alikufa, wakachelewa mirathi kuigawa. Mnanielewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Nikenda nikaoa huyo mwanamke au wewe ukaoa, acha tuseme wewe ndo vizuri. Ukaenda ukamuoa huyo mwanamke akafa na yeye, kuna franga zako kule. Mnanielewa vizuri? Kuna pesa yako imo mle. Sasa hapa tuwe tunakwenda vizuri ndugu zangu, tuwe tunakwenda vizuri. Kuna pesa ya mtu imo mle. Hii pesa ni kuna ya mwanamume.
Kama ule mwanamke alizaaga mtoto wa ndani ya ndoa kwa mwanamume yoyote, ule mwanamke alizaaga mtoto wa ndani ya ndoa kwa mwanamume yoyote kabla ya huyu au alizaa na huyu, ule mwanaume atarisi robo ya mali ya mwanamke. Robo ya mali, si mnajua maana yake? Kugawa mara nne, robo anachukua. Ina maana kama alikuwa na 10 milioni, ana ngapi? 2 milioni 500. Kama alikuwa hana mtoto akawa tu na watoto wengine sawa wa nje ya ndoa milioni sawa, au akawa tu hana mtoto moja kwa moja, anarisi nusu ya mali. Wallahi, oeni Waislamu, oeni tu, oeni kweli, nakwambie mtajijua.
Wakati watakupiga Sheikh.
Watakupiga tena, una haki yako. Kuna haki, kuna haki ambazo wanaume wanazo zao. Alhamdulillah, juzi juzi nadhani nilikuwa nagawa mirathi hapa hapa jirani. Kuna mtu alikufa, mume wake alipata pesa, alhamdulillah, na yeye mwenyewe hakuwa anahisi kama atapata. Kuna nafasi tulikwenda kugawa mirathi barabara ya 10, sipasemi namba, sipasemi namba. Wananiambia dada yetu alikufa, aliacha watoto. Kwambia hamna shida, watoto wake watarisi. Sawa, anza. Kwambia hapana, nianze? Baba ya watoto yuko wapi? Unaona sasa wanaanza kugumka. Oh, watoto. Sasa huyu nataka nijue watoto waliwapata aje kutokaga mbinguni hao watoto. Dada yenu alikufa sawa, pesa yake ndio hii. Kila mtu alipata zake zaidi ya milioni 40 40 walipata. Nishamaliza kugawa. Za mama ziko ule dada yao, alafu bado wana kikao, bado akiishi. Tukaenda kusali wakingali wanatumia, wakanyosha wanani. Kuna nini? Kumbe wanafikiria tena hizi pesa za dada yao. Nasikia vizuri? Walipofikiria zile pesa nikauliza, sawa, hizi pesa ziko hapa. Watoto wake wako Dar es Salaam, ndio. Piga simu watoto, sawa, tupo. Nikawauliza wajomba wa hawa watoto, baba wa hawa watoto yuko wapi? Sasa hivyo vinamhusu nini hapa? Nikamwambia mimi sasa niulize, alioa kuoa? Alioa. Hizi franga bado
Lakini mpaswa.
zina bado. Nitafutieni baba wa watoto. Ah, unaona, wakenda eti alikufaga. Basi tukatafuta tafuta ule baba, kweli alikufa. Lakini alikufa baada ya kuwa alishaoa mke mwingine na huyo mke mwingine alishazaa. Mnasikia hapo patamu? Ule mke mwingine ana pesa huku za ule mume wake. Mnasikia vizuri? Hapa ndo muone sheria ya Mungu jinsi ilivyo. Ana pesa hapa mwa zile 40 milioni, kuna franga za ule mke ambaye hana kinasaba na hii familia. Akasema mama yako, hivi sasa wewe unataka kutuletea matatizo. Nikamwambia naviacha. Tabiacha kabisa, mimi sitaki mnipeleke hivi. Si mwendo mninita na mara nyingi simalizaki. Walishatukimbiza na mashoka, walishatukimbiza na nini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu, tunakwenda. Tunakwenda. Ule mke ana franga zake humu. Na wale watoto ambaye alizaa, ule mwanaume alizaa na ule mke, wana pesa humu. Unasikia? Tuoane tu. Wallahi nakwambia ndo dawa ya mwisho. Kukataa kuzaazaa nje sana ni kuoa tu. Ni kuoa tu. Basi ilivyokuwa ndivyo hivyo ilivyokuwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna sheria ambazo zinakwenda zinasapotiana. Zinakwenda zinasapotiana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawasikia kuwa walifunga, lakini sio kwa sababu ya ile saumu yake, yani vilienda vikawafikiana. Hapa nasikika vizuri? Walifunga na Mtume akafunga.
Nia zikawa ni tofauti. Umoja alifunga kwa kumshukuru Mungu kwa sababu mtume wake, na mwingine akafunga kwa sababu ilikuwa sheria ikapunguzwa kasi, akawa anafunga sunna. Wakakutana hapa katikati. Walipokutana, mnafunga hii, mnanifuata mimi au la? Hapana, we kwa we haiwezekani. Nani sasa? Musa. Ni Musa ndiyo. Kwa nini sasa? Ndo siku alikufa Firauni. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Siku moja wallahi nilikuwa niko mdogo, Dr. Nasa tuko naye kitandani, niko nawaza, nilimsumbua sana huyu jamaa, nilimsumbua kweli kweli, niko kadogo dogo, nimechegama, nikamuuliza sasa kama wanafungaga na wa hivi sasa wanafunga? Akanambia najua kama wanafunga na wa hivi, siku ni siku kubwa kwao, ni siku kubwa kwao. Kwa ndugu zangu Waislamu, sheria ikaja ikawa imeambatana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa sikilizeni, nawaambia, ibada zote ambazo ziko duniani aliwakhalifu, lakini muamala kuna vitu aliviacha hivyo hivyo. Na hapa ni lazima mjue, sio kila muamala hatutafanyiana na wasiokuwa Waislamu. Alikuja Madina akakuta huko wanalima tende, tende zao ziko sawa kweli kweli. Nasikia maswahaba wakasema sisi hatufanyi. Walikuwa wanafanya taubir. Taubir ni kutafuta mbolea, zile haja za minyama na nini unaweka kwenye nini? Kwenye mimea. Tende zao zikawa zimependeza, za Waislamu zote zilikufa. Kwambia mzee, tende zimeharibika. Kwambia kwa nini? Sisi tumekataa tusiji tukafanana na nani?
Nao
Akamwambia khudhu, chukueni, chukueni kwao mfanye. Sasa hadithi ambayo inasema atakayefanana na watu na yeye ni katika hakikisheni ni katika ibadati, ni katika ibadati.
wao
Mfumo wa maisha ni tofauti. Ndio maana utasikia Mtume alikwenda akauza nao sokoni. Hawakuwa na soko yao tu, mle mle sokoni yuko nao, akakopa akafa. Wadiruhu marhunatun inda alyahudi, na ngao yake ya vita iko kwa Myahudi poni. Ina maana palikuwa eshanji, sawa? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo katika mfumo wa maisha hakuna nafasi mtakaga mwe Waislamu mwe wenyewe. Kama mnasubiria hiyo nchi itakuwa, watakuja sokoni, watakuja mahospitali, watakuja huko. Maeneo vizuri. Ama ibada tutatofautiana nao. Wanafuga masharubu, tunafuga ndevu. Umesikia? Mtume alisema wanafugaga masharubu, wamefuga masharubu, si tunafuga ndevu. Wanavaa nguo ndefu, si tunakata. Shida hizi masiku, wanaume wanavaa ndefu, wanawake wanakata. Yaani hii dunia ni kizunguzungu tu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume akawakhalifu katika nini? Katika ibadati. Jamani, msikutani na wake zenu wako na ujauzito. Wanawambia nini sasa? Mtume anawatizama nini? Akamwambia mtoto atazaliwa ni ana makengeza. Mtume akamwambia fanyeni. Unasikia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila kitu alikwenda na tofauti, kwa sababu kile kitu ni ibada. Lakini katika muamalati mnasikia kuwa alifanya nao, hata katika mikataba alikwenda akafanya nao mikataba. Kwa hiyo Shahrullahi al-Muharram, mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu, ambao huyu mwezi ulibeba jina lizito Muharram, mwezi wa katazo. Neno haram maana yake ni katazo. Mtoto wa haram ni mtoto,
kitu kibaya, neno libaya,
ni neno libaya.
haramu, mtoto wa haramu.
Mtoto wa haramu ni mtoto aliyokatazwa kumrisi baba yake au kujinasibisha kwa baba yake. Nasikia vizuri? Ndio maana aliitwa mtoto wa haramu. Lakini ukileta katika Kiswahili mwe mnaona kuwa vinasone vibaya.
Lakini kwa Kiswahili ni mtoto wa katazo. Na ndio maana msikiti ukaitwa Masjidul Haram kwa sababu ni msikiti kuna makatazo yako kule, huku hakuna kule haram. Unaona mwizi akiiba hapa mnamtoaga na hali ambayo ye mwenyewe ndo anaijua. Lakini kule akiiba tunamsubiria, hanywi hali, tunasubiria utatoka tu. Mwenyezi Mungu anasema man dakhalahu kana aminan ay fa aminu. Una uwezo wa kuwinda zile. Kuna njiwa nyingi sana kule haram, nyingi kweli kweli. Sawa. Sasa wewe ukichukua unaenda ukichinja, hapo panakuwa shida. Serikali itakamata, itakwambia lipa amande ya dini hapo. Kuna mbuzi mmoja katika njiwa moja. Sasa utachagua utakula njiwa au ulipe mbuzi au utafanyaje? Na hii ni kawaida, ni amande ambayo iko katika dini. Kwa hiyo Shahrullahi al-Muharram ni mwezi ambao unakatazwa. Katazo ni ipi? Kupigana vita katika huyo mwezi na yale ambayo mlikuwa mnaruhusiwa hamfai. Hamfai. Sasa ilikuwa ikitokea mwezi wa Muharram, sisi tuna matatizo yetu, nimekosa uwezo wa hii miezi yote kujilipiza. Mwezi wa Muharram nikakuona uko nafasi nzuri ya kufanya nini? Kukupiga. Tunafika tunabadilisha, unafika unakuwa mwezi sio mwezi wa Muharram, unafika unakuwa mwezi wa 12. Mnasikia vizuri? Mwezi wa 12. Ina maana huu mwaka wenye kuja utaishia na miezi 10 na ngapi? 13. Waarabu wanapiga hivyo, wanauana. Mbona mmekata? Wanasema huyu mwezi sio mwezi wa Muharram. Nani aliwaambieni? Akili zetu. Akili zetu ndo zinaamua kuwa hivyo. Na kuna watu mpaka sasa wako hivyo. Ukiambia vipi umeleta dalili, anatizama, ndo vitu vyenu mnaanza ganza. Ni lazima unapokuwa unasema masala, unaisema uko ala ilmin wa bayani. Isipokuwa katika nchi yetu ndo watu wote wanatoa fatwa. Wanamuuliza mtu, mimi nakumbuka kuna mtu juzi juzi walimuuliza ili nifikie hiyo voice. Sijui alikuwa analenga nini. Vipi mtu ambaye anapeleka mtu Ulaya? Alisema, akasema ni dayuthi. Akamwambia huyu hadha majnun, huyu ni mwenda wazimu. Dayuthi hata ingiaga peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu watatu wataingiaga peponi: al-qattat, mwenye kata undugu, kisha na mtu ambaye amevaa nguo ndefu, kisha akasema wadayuth, na dayuth, huyo hataingiaga peponi. Umeshasikia? Kwambia kwa nini akuhalil masala kama jinsi ilivyo? Umesikia vizuri? Kuna kitu wanaitaga kusafiri mwanamke, hii ni dhambi, na kuwa mbali mwanamke na mume wake ni masala fiqhia, lazima ujue. Ni masala ipo katika fiqh. Kusafiri mwanamke kwa mwenyewe ni duna mahram ni kosa, lakini kuwa mbali na mume wake na mume kuwa mbali na mke wake, hili ni masala ya kifiqh. Ndio maana Mtume alioaga mwanamke mwaka wa 7 wa Kiislamu, akaja akakutana naye kumuona mwaka wa 7 ameshahama Madina. Umesikia vizuri? Umesikia hiyo miaka zaidi ya miaka 10 ndo anakutana na mwanamke ambaye alikuwa yuko Ethiopia. Lakini masala kwetu hapa mtu anaweza tu akasema kitu. Almuhimu wajue kama ni shehe. Ewa ulisomaga wapi hapa fujo zinaanza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu,
Ile sio iko sawa, ile iko sawa kabisa.
Na 30. Sasa mbona leo darsa imekuwa fupi, kuna nini? Haya, sawa. Acha tutosheke na hiyo.
Sasa ni akili yake
Tutosheke na hayo, mnaweza mkauliza kisha tu.
kama tatizo
Insha Allah inkana hunaka lasila, kama kuna maswali na kama hakuna tuache tuswali insha Allah. Hal min su'al? Na mfadhal. Wewe uliza tu moja kwa moja. La kwanza,
lakini si haki.
la la la. Walifunga kwa sababu ya kumshukuru Mungu, ya kuaga naye. Naam, hakuaga naye. Aiywa. Aiywa, sikuimaliza hizi masala. Undugu kwa aina tatu, ni kweli una haki ya kuuliza. Undugu kwa aina tatu. Kuna undugu unaitwa ukhuwatu dami, undugu wa damu. Huyo hatuwezi tukarisiana. Ni mpaka awe ndugu yangu kwa damu. Kuna ukhuwatu dini, undugu wa dini. Hapa sisi wote tuko mandugu. Sawa? Na kuna undugu wa ukoo.
Au utaifa. Ha? Sawa, utaifa. Sisi wote ni wandugu kupitia nchi. Ha? Ndio maana unasikia rais akituhutubia na ndugu zangu bavandimwe, anasema hilo neno. Na mtu Mwenyezi Mungu akauweka huyo ndugu katika Qur'ani, kadhabat qaumu nuhin almursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun. Nuhu wamekadhibisha mitume wote watu wa Nuh pindi ndugu yao Nuhu aliwaambia. Mwenyezi Mungu alimnasibisha Nuhu kwa washirikina, yani alimuita ni ndugu wa washirikina kupitia ni? Kupitia ukoo. Kupitia ukoo. Sawa. Ndio maana unasikia wakisema Warundi wote vibaya usikubali. Unakubalia nini? Na we umo. Na we umo. Wakisema Waislamu pigana. Usiende tu kuua watu. Kwa sababu dini hairuhusu kumuua mtu hata kama sio Muislamu. Naam. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Kuombea labda Mtume akawaambia ni maswahaba zangu. Na tunajua Mtume maisha yake ilikuwa ni Qur'an.
Naam.
Wakati aliwajibu kwamba sio ndugu zake, ni maswahaba zake tu. Je, hii aya inama almu'minuna ikhwa itakuwa haijateremka?
Tayeb, na kujibu hapo. Kila sahaba ni ndugu, lakini sio kila ndugu ni sahaba. Umeelewa vizuri? Mtume angesema nyie ni ndugu zangu, kuna cheo kingekuwa kimeshuka. Kila general ni colonel, lakini sio kila colonel ni general. Umeelewa? Wallahu ta'ala. Naam.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu hii siku ya Eid, yaani inashabihiana kushabihiana na bado niligusia kuhusu sisi na Warundi kwetu zinatofautiana baadhi ya mambo. Vikwazo bado ndefu sisi tumevaa fupi, zungumzia ya Warundi. Nilikuwa nataka kugusia katika hizi siku ya Mtume, wakati mtu unaishi kwenye pango, inakuwaje tunajitahidi kuandaa hizo hali kuepuka baadhi ya mambo yao mabaya mabaya. Wakati mtu unaishi kwenye pango, kama mimi Muislamu, wao wote ni makafiri. Mfano umetoka zako huko ama labda mtu anatumika kazi sehemu yao moja. Ikifika wakati wa hizo siku zao za Eid, wanaandika mishahara yao, wanakufikisha kile chakula. Ama umefika zako nyumbani na maisha yako, lakini sasa huku ikawa wamekuwekea sosi. Sasa.
Acha niseme chakula cha Noeli na Bonane ni haram kwa Muislamu. Kiwe kitamu, kiwe kizuri, kiwe chenye thamani ni haram. Zile pesa ambazo wamezikuwekea, kuna kitabu, kuna fatwa niliwahi kusikia Madina ya Muhammad al-Mukhtar Shinqiti. Zile pesa ziweke katika mambo ya kibinadamu. Mnajua mambo ya kibinadamu? Mfano kisima, mfano vitu vya kibinadamu ambavyo vinafanya nini? Vinaweka uhai katika nchi. Umeelewa vizuri? Tuko sawa? Naam. Naam.
Nilikuwa nataka kuulizia kutokana na hadithi tumesoma. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna saumu bora baada ya Ramadhani isipokuwa saumu ya Muharram.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na huku vile vile Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa zingine hadithi alisema hakuna siku bora ambazo zinakuja ni bora mchana wake kama siku 10 za Dhulhijja. Na mle ndani ya siku za Dhulhijja panapatikana saumu.
Naam.
Hii saumu na hii ya huku.
Khudh ya bunay. Saumu ni tofauti na nyakati. Sawa? Mtu anaweza kuwa hakusaumu lakini yuko katika siku bora. Lakini mtu ambaye hakusaumu Ashura hakusaumu ibada bora, hakufanya ibada bora. Nasikia vizuri? Yaani katika zile siku unaweza ukafanya vingine na ukawa umediriki siku bora na hivyo vingine vikapata pointi nyingi. Sawa? Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, Sheikh. Nilikuwa naulizia kuhusu ule mfano umetupa wa ule baba mwenye alizaa mtoto akakufa akafa na akaoa mke wa pili. Kuhusu zile milioni 40. Vipi atakapozigawa?
Wakizigawa kuna kitu wanaitaga munasakhat. Munasakhat. Ule baba ambaye ndo alikuwa mume wa huyu dada yao, yeye atapata robo ya mali, kisha zinazobaki wanapewa wale watoto. Unashasikia? Wale watoto wa ule baba tua vizuri. Robo ya mali milioni 40 ukigawa mara 4 ni 10. Ndo ule baba anapata. Mnasikia vizuri? Zile milioni 10 pana watoto wa huyu baba ambao alirisi, yani huyu baba alirisi na watoto wake. Kisha alikwendaga kwingine akaoa mwanamke akazaa watoto wake. Hawa wanakuja wote wanaitwa watoto. Wanarudi wa